Mtazamaji wa Big Bros Media, tupo hapa katika banda la wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, ambapo kwa jina kwa kifupi wanajulikana kama RITA, ambapo watu mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kufuata vyeti, wengine wapo hapa kwa ajili ya kufuatilia vyeti vyao na wengine wapo kwa ajili ya zoezi la usajili. Ni katika maonesho haya ya Sabasaba, maonesho ya 48 katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Na kwa muda huu hapa tupo na kiongozi ambaye yeye atatupitisha katika sehemu yake kuhusu wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, wao wanafanya kazi gani na hasa malengo yao katika kipindi hiki cha Sabasaba. Habari yako kiongozi?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Goodluck Malekela, ni afisa habari wa RITA. RITA ni wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, na tunasajili vizazi na vifo, tunahusika na ndoa na talaka, tunasajili ndoa na talaka, lakini tunaandika wosia na tuna dili na mambo ya mirathi. Hizo ndo huduma ambazo tunatoa RITA: mirathi, ufilisi, udhamini, vyote ni huduma ambazo tunatoa. Kwa hapa kwenye maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa au Sabasaba, tuna banda letu na tunatoa huduma zote. Tunatoa usajili, tunatoa vyeti vya kuzaliwa na elimu namna gani ya kufanya, kwa sababu sasa hivi tumejikita kidigitali kupitia mfumo wa e-RITA. Kwa hiyo maombi yote yanafanywa na mteja mwenyewe kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo tunawapa elimu namna gani wanaweza kufanya maombi na wanafanya, na vyeti watu vimeshaanza kutoka, wanaendelea kuchukua vyeti vyao. Kwa hiyo tunashukuru jambo limepokelewa vizuri na Watanzania wanaendelea kujifunza na kufanya huduma kwa njia ya mtandao.
Lakini mwitikio uko vipi kuanzia tarehe 28 ya uzinduzi wa maonesho haya mpaka kufikia leo, mwitikio uko vipi kwa wananchi?
Mpaka leo mwitikio ni mkubwa, na nafikiri hata wewe umejionea watu ni wengi, na pia tumeshasajili watu wengi mpaka kufikia jana tarehe 8 zaidi ya watu 3124 wameshajisajili kupitia mfumo na tumeshatoa vyeti zaidi ya 2000 tayari tumeshatoa, na mpaka sasa hivi pia kuna watu tunaendelea kuwapa vyeti, wamekuja kuchukua vyeti vyao. Kwa hiyo watu wamejitokeza kwa wingi na wapo ambao wamekuja kwa ajili ya kupata elimu ya mirathi na kuandika wosia na ndoa na talaka, nao wamejitokeza kwa ajili, wengi walikuwa wanaamini wosia ni uchuro. Kwa pia tunatoa hiyo elimu na kwenye jamii. Kwa wengi wamekuja pia kujua na kuandika wosia, wameshakuja. Kwa tunaendelea, mwitikio ni mkubwa na kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi.
Hii takwimu ambayo umeitoa ni kwamba ni vyeti hivyo vilivyotolewa ni kwa watoto walioandikishwa ama pamoja na watu wazima wa rika zote?
Kwa rika zote. Cheti mtu anajiandikisha na anaomba, mtu yoyote, haijalishi umri wake.
Ndio.
Anaomba cheti na anapata, haijalishi umri. Kwa hiyo ni kwa ujumla watoto na wakubwa na vijana, ni rika zote.
Ndio. Tunaona kwamba wengi hapa wamefika na wengi kwamba malalamiko ya kwamba wametoka nyumbani lakini kufika hapa wamekutana na changamoto kwamba ana yani vitendea vyote ama vigezo vingine anavyo, lakini amepungukiwa tu na utambulisho wa serikali ya mtaa. Hii inakuwaje na mnamsaidiaje mtu kama huyu?
Hakuna option nyingi. Inawezekana ukawa huna barua ya serikali ya mtaa, ukawa na kitu mbadala.
Ndio.
Kwa kuna vitu mbadala tunawaelekeza, lakini serikali ya mtaa ni muhimu kuwa nayo, lakini kama una, kuna mbadala wa viambatanisho tunamuelekeza, anaweza akatumia na akafanya maombi mwenyewe, kwa sababu maombi mtu anafanya mwenyewe kwa njia ya mfumo.
Unapohitaji kuandika wosia, ni vitu gani ama vigezo gani unatakiwa kuzingatia?
Wosia mtu yoyote anaweza kuandika, mtu yoyote, kwa sababu wosia Ni maandiko au kauli inayotolewa na mtu jinsi gani mali zake zigawanywe au nani arithi pindi yeye atakapofariki. Kwa hiyo kuna taratibu za kisheria ambazo zinazingatiwa ili wosia uwe umetimia au uwe kamili. Lakini vigezo vya mtu kuandika wosia hamna vigezo. Hata wewe kama una viatu vyako au una pikipiki yako, unaweza ukaja ukaandika wosia pale, utakutana na wataalamu wetu, watakushauri vitu gani vya msingi vya kuwepo kwenye wosia ili ukamilike, na utachagua kwamba kitu changu hiki nataka nikifariki awe arithi mtu fulani. Kwa hiyo wosia ni ukiwa tu na zaidi ya miaka 18 una akili timamu, tunaweza kuandika wosia. Kwa hiyo kuna
Tukiachana na vitu hivyo ambavyo ulivyokuwa umevizungumza, tumeona kuna ndoa na taraka. Je, hizi kwamba wanandoa wakishakuwa wamekosana kwamba talaka wanazipata moja kwa moja kupitia kwenu au na yenyewe inakuwaje?
talaka kwanza kuna mabaraza ya masuluhisho au baraza la suluhisho. Kwa mfano umekosana na mwenza wako, mtaanzia kwenye baraza la usuluhisho la taasisi ya dini yako. Kwa hiyo baraza la usuluhisho likishindwa kusuluhisha, litawapa go ahead muende eneo linalofuata mahakamani. Kwa mahakama pekee ndio inaweza ikavunja ndoa, ila utakuja kwetu sisi tusajili talaka. Kwa sisi tunasajili talaka, tutakupa talaka na talaka ndio itakuonyesha sasa kwamba wewe sasa hivi haujaoa au haupo kwenye ndoa, unaweza sasa kuendelea na shughuli zako nyingine. Lakini talaka tunasajili sisi, ila wanaoweza kuvunja ndoa mahakama peke yake ndio inavunja ndoa.
Kuna watu wamehangaikia talaka baada ya kupata madhila, aidha mke au mume, na akapita sehemu hizo zote kwa ajili ya kutafuta ile haki yake ya msingi ambayo ni talaka. Je, wakati atakapokuja kwenu nyinyi, akishapita mahakamani, akija kama leo kwenye maonyesho, hiyo talaka anaweza akaipata leo leo au mtampa ahadi kwamba siku fulani aje?
Kuna utaratibu. Kuna utaratibu atafuata, na talaka pia unafanya kidigitali, sababu huduma zetu zote tunafanya kidigitali. Anaingia kwenye mfumo, baada ya kuingia kwenye mfumo atafungua akaunti, ataambatanisha vile vinavyohitajika kutoka mahakamani. Kuna vitu wanatoka navyo mahakamani baada ya kuvunjika kwa ndoa au mahakama kuvunja ndoa, watampa dokumenti za kimahakama ambazo zile ataziwasilisha kwetu. Akishaziwasilisha kwetu, na sisi lazima tujiridhishe ndio tutoe talaka. Kwa hiyo haitolewi hapa hapa tu ukaja ukapata hapa hapa. Kwa kuna taratibu ambazo za kisheria lazima zifuatwe ndio talaka itoke.
Umesema kwamba wito ni mwingi, hususan watu ambao waliokuwa wamefika hapa kwa ajili ya kupata vyeti, na takriban vyeti 2000 vimeweza kugaiwa. Walipewa kwa mazingira ya papo kwa papo au walipewa ahadi waliojiandikisha toka tarehe 28 wakaja wakapata tarehe 29, wengine 30, au kila anayekuja kujiandikisha nikiwa tayari anapewa?
Tulivyoanza tarehe 28 watu walikuwa wanajiandikisha asubuhi, siku hiyo hiyo wanapewa vyeti vyao. Kadri siku zinavyoongezeka, wingi wa watu sasa unazidi kuwa mkubwa, au watu wanazidi kuwa wengi zaidi, ambapo sasa ndani ya masaa 24 ndio mtu anakuja kuchukua cheti chake. Kwa ule wingi wa watu ndio ukatufanya kidogo, lakini mwanzo alikuwa unajiandikisha saizi asubuhi, jioni unapata cheti chako. Lakini sasa hivi tukaongeza muda kwa sababu ya wingi wa watu kuwa wengi, ndio tukasogeza kidogo. Au unajiandikisha leo, tunakupa siku ya kuchukua cheti.
Tukiliongelea swala kuhusiana na wanandoa, yani talaka, kulishakuwa na kesi labda mwanaume akaja kudai talaka, au wanaodai talaka mara nyingi sana anakuwa ni wanawake.
Baada ya ndoa kuvunjika, nakwambia ndoa inavunjwa na mahakama pekee, ndio chombo chenye mamlaka ya kuvunja ndoa. Kwa ndoa ikishavunjika, unakuja kusajili talaka kwetu. Uwe ni mwanamke au ni mwanamke, ni mwanaume, unakuja unasajili talaka, tunakupa talaka, kwa sababu Talaka sasa ndio inaweza ikakutambulisha kwamba wewe sio mume au sio mke wa mtu na unaweza kwenda kuoa au kuolewa tena.
Sasa kuna ile swala la wosia ambao umezungumza kwamba kuna ule wosia kwamba mimi nimeandika wosia na watoto wanne, lakini katika hao watoto wanne nachagua kwamba watatu wapewe katika wosia, yani katika zile mali zangu, lakini mwanangu mmoja asipate. Je, katika RITA mshawahi kupata wosia kama huu na changamoto yake inakuwa?
Hamna changamoto kwenye swala hilo, sababu wosia ni mtu anaandika vile anavyotaka mali zake zigawanye yeye baada ya kufariki. Kwa hiyo kuna sababu zinazopelekea mrithi wako halali wewe kwenye wosia ukamnyima. Zipo sababu kisheria. Kwa hiyo sio tatizo katika watoto wako wanne ukawapa watatu mmoja ukamnyima kwa kuainisha sababu ambayo inatambulika kisheria. Ndio maana tuna wataalamu wetu tunasema wananchi wajitokeze waje RITA kuandika na kuhifadhi wosia, sababu tuna wataalamu wetu kisheria. Na si kosa, inawezekana yule mtoto mmoja kuna jambo alifanya ambalo wewe hauko radhi kumrithisha mali zako. Kwa hiyo zipo sababu kabisa zimeainishwa kisheria kwamba sababu mojawapo, hata kwa mfano mtoto yule mmoja amejaribu labda kukuua kwa makusudi. Kwa hiyo kuna sababu zinazoainishwa kisheria zinazoweza kupelekea katika watoto wako kadhaa au warithi wako ukamtoa mmoja kisheria. Kwa hiyo hakuna ubaya wala ugumu.